Mtazamaji, nimekalia moja ya viti ambavyo vimetumiwa wiki hii katika mjadala wa mkutano wa 15 wa jamii ya watu wa asili unaoendelea mjini New York, mada kuu ikiwa ni swala zima la utatuzi wa migogoro na amani endelevu. Hapa ni katika ukumbi wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa GA, ambapo mjadala kuhusu amani na utatuzi wa migogoro na mambo mengi yahusuyo jamii ya watu wa asilia imetumika hapa ukumbi huu, na hii ni moja ya yale utakayosikia katika wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Ungana na Priscilla Lecomte.
Watu wapatao milioni 5 nchini Sudan Kusini wako hatarini kukumbwa na njaa kwa kipindi cha miezi 3 ijayo, na hiyo ni nusu ya idadi ya watu wote nchini humo, limesema shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP.
People are feeling the pinch of the bad weather conditions which led to failed harvest.
Watu wameathirika na matokeo ya hali mbaya ya hewa ambayo imesababisha mavuno machache.
They are feeling the pinch of the economic collapse in the country, which means that they don't have enough money to buy food if they found it in the market.
Wameathirika na kuporomoka kwa uchumi nchini humo. Hii inamaanisha kwamba hawana fedha za kutosha kununua chakula sokoni, na endapo watakipata chakula sokoni au chochote wanachohitaji ni ghali mno.
And when they find the food in the market or anything that they do need, it's so expensive.
Wiki hii wanachama wa Umoja Mataifa wamejadili kuhusu jinsi ya kupambana na mizozo ya kisasa ambayo inazidi kuleta madhara, vifo, hofu na uharibifu, jinsi ilivyochorwa hapa kwenye sanaa hii inayoiga sanaa ya Picasso, Guernica. Nchi zote wanachama zimeshindwa kwa pamoja kuzuia mizozo, amesema naibu katibu mkuu wa Umoja Mataifa Jan Eliasson, ambaye amehutubia mkutano wa ngazi ya juu uliofanyika kwenye makao makuu ya Umoja Mataifa wiki hii.
The number of civil wars has tripled in the past 10 years.
Idadi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe imeongezeka mara tatu.
125 million people are in grave need of humanitarian assistance.
Watu milioni 125 wanahitaji misaada ya kibinadamu.
The conflicts we face today are not only more severe, they are also more complex and more intractable.
Mizozo tunayokabiliana nayo leo sio tu mikali, bali pia inatia hofu zaidi.
Wiki hii zaidi ya watu wa asili 1,000 kutoka sehemu mbalimbali duniani wamekuja katika makao makuu ya Umoja Mataifa mjini New York kwa ajili ya kikao cha 15 cha mkutano wa kudumu wa masuala ya jamii za kiasili. Miongoni mwao ni Nils Rune anayefahamika pia kwa jina la Slincraze, mwimbaji wa muziki wa kufokafoka kwa lugha ya Sami inayozungumzwa na takriban watu 20,000 kaskazini mwa Norway. Anasema anatumia mtindo huo wa nyimbo kuelimisha jamii.
It's important for me to tell them that
Ni muhimu kwangu kuwaambia msione aibu kuhusu asili yenu, unafahamu.
do not be ashamed of your culture.
Kwa hiyo nafikiri hilo ni lengo langu kuu, ni kuwafanya watu kujivunia kuwa wa asili.
So I think that's my main goal with that, is to make people proud to be a native.
Ndiyo.
Nasi tumemaliza lugha ya asili tunasambaza na mavazi ya asili tunasisitiza. Mtazamaji, namaliza kwa mtindo wa kufokafoka huo. Mimi ni Jospeh Msami, asante Priscilla Lecomte. Na mtazamaji, hapana shaka utaungana nasi tena juma lijalo. Kwa heri kwa sasa.